Toka amehusishwa na Yanga hatumuelewi. Niliwaambia mapema watu hawa Karagabawa hawaelewi. Unajua hawa sasa hivi wapo kama nazi, macho matatu hayaoni. Niliwaambia jina langu mimi naitwa Ally Kamwe, wakasema we Eliza. Ah, kiko wapi sasa?
Bwana, hayo ni maneno ya afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans Bwana Ali Shabani Kamwe kwamba huyu toka husishwa na klabu ya Young Africans amekuwa hachezi vizuri. Ni nani huyo? Ni Elie Mpanzu Kibisawala. Niko na dada yangu Elizabeth Erasto hapa, tutakwenda kuyatazama kwa kina haya ambayo amezungumza Ally Kamwe, si mwanachama na shabiki wa Young Africans, atatupa siri zote za haya ambayo kayazungumza afisa habari wao, kwa sababu huwa wako karibu sana. Kwa hiyo tulia hivyo hivyo, mimi na Eliza hapa, Eliza ndo atatoa madini, sio mimi. Basi utasikiliza yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa vizuri?
Niko poa.
Mambo yanaenda?
Sio dakta kabisa.
Changamka basi.
Mimi niko poa.
Changamka Eliza.
Anza wewe kuchangamka.
Bwana, afisa habari na mawasiliano wa klabu yenu Bwana Ali Shabani Kamwe, juzi kati hapa kipindi amewasili, nadhani alikuwa ametokea nchini Algeria kwenye ile mechi dhidi ya JS Kabylie. Sasa mchezaji wa klabu ya Simba Elie Mpanzu, performance yake kabla ya game dhidi ya waliocheza ya katikati hapa ambao wamecheza dhidi ya Mbeya City, akawa anaonekana anacheza chini ya kiwango. Ally Kamwe bwana alipoulizwa akasema ya kwamba mimi si niliwaambia naitwa nani Elie Mpanzu, Eli nani nani hapo katikati amechanganya changanya majina. Kwanza hizi taarifa zikoje? Yanga waliwahi kumuhitaji Elie Mpanzu?
Sasa Yanga wakimuhitaji Elie Mpanzu atakuja kucheza nafasi ya nani? Wakati hata kumweka benchi Max Nzengeli hawezi. Unajua msiseme kwamba Elie Mpanzu anacheza chini ya kiwango. Amekutana na nani? Anakutana na watu ambao ni bora zaidi yake.
Okay.
Ila akicheza na Mbeya City mtamuona De Bruyne wa Bongo. Akicheza na Mashujaa utasikia nani Bernardo Silva kaja. Akicheza na timu zenye level kama ya Simba utasema Savinho kaja Bongo. Lakini kwa nini hafurukuti akienda mbele? Kwa sababu anakutana na watu ambao ni bora zaidi yake. Kwa hiyo mimi sijawahi kuamini kwamba eti mchezaji kacheza chini ya kiwango. Ila huwa naamini amekutana na mtu ambaye ni bora zaidi yake. Au yule kama sio bora zaidi yake, basi yule mpinzani anakuwa amemsoma kwamba mchezaji fulani kwenye timu hii ya Young Africans au ya Simba ni mchezaji hatari na ni mchezaji mzuri. Anamwekea mipango mikakati. Ndio maana wanakuwa wanafanikiwa kumzuia. Lakini kusema kwamba mchezaji kacheza chini ya kiwango, sijawahi kuishi katika hayo mazingira.
Kabisa.
Swadakta kabisa.
Sasa moja ya kitu ambacho mimi huwa nakifahamu, mchezaji akiwa anahitajika na timu nyingine, huwa kuna some elements tu anaanza kuzionyesha kwenye hii timu. Mimi nakumbuka Robin van Persie kipindi anahitajika Manchester United, kuna baadhi ya vitu tu alianza kutuonesha Arsenal kwamba yani hata uchezaji wake ulikuwa umebadilika, na baadaye ndio hivyo akaondoka akaenda Manchester United. Inawezekana ni propaganda za Ally Kamwe, naweza nikakubali hivyo. Lakini kwa namna moja au nyingine yale maneno ya kuhitajika kwa mchezaji tu, sasa turudi hapa kwenye ile uhitajika wa mchezaji kwenda kwenye timu nyingine ambayo pengine inafanya vizuri kuliko ile timu anaitumikia, huwa ni moja ya kitu ambacho kinaweza kumfanya mchezaji performance yake iwe chini kwenye ile timu.
Sasa hiyo performance ya Mpanzu ingekuwa inaonekana kwenye kila mechi. Lakini kwenye baadhi ya mechi ndio unaona performance inakuwa ndogo. Ila kwenye mechi nyingine ana shine. Hauoni kama vile huo ni mtego mnawekewa. Maana yake ni kwamba mimi siamini kwamba eti mchezaji fulani eti Mpanzu anahitajika na Young Africans basi kiwango chake kimeshuka. Ni vile anavyokutana. Kwa mfano, sisi Young Africans tushamsoma Mpanzu. Ana staili yake ya uchezaji ni ipi? Anachezaje? Yukoje? Anapita katika mazingira gani? Tunamwekea mipango mikakati. Tunamwambia Job huyu asitembee.
Okay.
Umeelewa?
Okay.
Tunamwambia Mwamnyeto huyu asipige hata pasi. Mwisho wa siku mnasema kwamba amecheza chini ya kiwango. Umeelewa? Lakini akikutana na Mbeya City unamuona ana shine. Akikutana na Mashujaa ana shine. Akikutana na Fountain Gate unaona yeye ndiye anaibeba timu. Basi mimi nilitegemea kwamba akikutana na Yanga kiwango kikiwa kimeshuka, kama kweli haitaki Simba, basi akikutana na Mbeya City, akikutana na Yanga, akikutana na Fountain Gate, akikutana na Mashujaa, mechi zote hizo anatakiwa acheze chini ya kiwango. Lakini kama kuna mechi anacheza ana shine, afu mechi mbili ndo anakuwa anacheza chini ya kiwango, itikisa anahitajika na Young Africans. Sijawahi kuamini katika hiyo style. Kwa hiyo mimi nadhani ni vile ukiona amecheza na Young Africans na hajaonesha ubora, maana yake Young Africans walijipanga Kuweza kumdhibiti. Sisi tunajua ubora wa Mpanzu uko maeneo gani, una ubovu wake uko maeneo gani, udhaifu wake uko katika staili ipi. Tunaweza kuifanyia kazi ile staili ya Mpanzu ambayo ni bora ili tuweze kuidhibiti, alafu tunaifanyia kazi staili yake ya udhaifu ili ionekane ni dhaifu zaidi, iweze kutunufaisha. Lakini kusema kwamba anacheza chini ya kiwango kisa anahitajika na Young Africans, wanatakiwa waache hizo mambo. Wao wanatakiwa wajue ni jinsi gani wanaweza kuziendea mechi zao zote kuhakikisha wanapata matokeo. Na tatizo lingine kubwa ni kwamba Ally Kamwe anawakera sana. Unajua yule jamaa anajua sana masimango kuliko upande wa pili. Yaani yawezekana tunaweza tukawa tunakaribiana karibiana fulani mimi na Ally Kamwe, lakini ni vile mimi sijachagua kujitanabaisha hivyo, lakini kiukweli upande wa pili hawajui kukera.
Wewe na Ally Kamwe kuwa na mtu wa masimango
Sasa we kile kipicha tu cha Ally Kamwe alichokaa amekaa anafanya ana smile na chenyewe ni shida.
ni changamoto.
Yaani hiyo ni picha tu. Hauoni ni matatizo. Unakuja kugundua kwamba kweli kule upande wa pili kuna matatizo ya afya ya akili. Sasa kama picha yenyewe tu inawafanya watu wana data. Hiyo ni picha tu. Vipi kuhusiana na maneno yake?
Sasa Eliza, swali langu mimi ni Mpanzu ni mchezaji, inawezekana sio mchezaji mzuri kwako kwa kumtazama, lakini turudi basi kwenye lile jicho la kiuchezaji. Ukimtazama Elie Mpanzu ni mchezaji wa namna gani, na pengine nini ambacho hakiwezi kuwashawishi Young Africans kumchukua Mpanzu kuja kwenye klabu ya Young Africans?
Yaani sisi kitakachotushawishi kwa Mpanzu kumchukua labda kwa ajili ya kuwakera upande wa pili, kwamba kila mchezaji ambaye kwao ana shine sisi tunabeba, tunahamisha, tunakuja kumweka benchi.
Sawa.
Lakini sio kwamba tunamchukua moja kwa moja kumweka benchi.
Unakuja
Sio kwamba tunamchukua moja kwa moja aje kupata namba kwa Young Africans. Yaani afike tu from nowhere apate namba. Hebu nitajie mchezaji ambaye amewahi kutoka Simba akafika moja kwa moja akaja akachukua namba moja kwa moja.
Labda Mohamed Hussein, angalau Mohamed Hussein sasa hivi.
Mwenyewe bado naye anakuwa anaingia toka.
In and out. Na anatoka ya.
Umeelewa? Lakini mimi nakutajia Hamisi Tambwe.
Ya, Tambwe.
Umeelewa? Ehe. Na yule pale walimuacha.
Simba.
Walimuacha. Umeelewa? Kwa hiyo sisi kusema kwamba tunamchukua Mpanzu, yani tunapiga pale ambapo tunaona wao wanaimba. Unaona? Tunapiga pale pale. Si walikuwa wanamuimba sana Mpanzu? Tunapiga pale pale. Tunabeba tunaleta huko. Sasa hivi si wanamuimba Morris Abraham? Tunapiga pale pale. Yaani sisi raha yetu ni kuendelea kuwaona wao wanavurugikiwa, wanadata.
Okay.
Yaani akili haikai sawa. Tukiona wanapumua tu tunapiga kichwani. Umeelewa? Ili waendelee kuvurugana. Sisi tunaenda tu. Lakini katika jicho la kusema kwamba of course Mpanzu ni mchezaji mzuri, ila kwenye timu ya Simba Sports Club.
Sasa tunarudi hapo. Mpanzu ni mchezaji mzuri kwenye timu ya Simba Sports Club. Kwa nini timu ya Simba Sports Club? Maana yake level ya Simba pamoja na Young Africans ni kubwa kwa sasa hivi. Yani level yenu mmeshatofautiana pakubwa sana. Kiasi cha mchezaji ambaye anacheza Simba anaonekana ni mchezaji wa kawaida na hawezi kucheza kwenye klabu ya Young Africans.
Mwenyewe si unaona? Staili.
Usinilazimishe mimi kuona hivyo unavyoona wewe.
Sio kwamba nakulazimisha, kwani wewe huna macho?
Uniambie wewe unavyoona.
Wewe huna macho. Wewe huna macho.
Kwani hapa si tunatazamana?
Sasa mbona unasema kwamba nisikulazimishe kuona?
Haya, tuendelee.
Kwa hiyo inapobidi unalazimishwa.
Sawa.
Umeelewa?
Sawa, ehe.
Inapobidi kama wewe hutaki kuona unalazimishwa kuona.
Sawa.
Kwa hiyo kwa upande wetu sisi na nini, Elie Mpanzu ni mchezaji mzuri kwa upande wa Simba Sports Club, ila kwa upande wetu sisi ni lazima aje afate misingi na taratibu ya Young Africans. Sisi staili yetu ya uchezaji ni lazima aje kwanza aanzie benchi, aisome style ya Young Africans, then amshawishi mwalimu kuweza kuhakikisha anapata namba ambayo itamfanya yeye aweze kujipatia namba ya moja kwa moja, au awe na uhakika kwamba fulani akitoka mimi ndiye ninayefuata.
Yeah.
Umeelewa? Lakini kusema kwamba moja kwa moja sisi tumepeleka proposal eti kwa Mpanzu tunamuhitaji aje kutusaidia, hapana. Kwa sababu bila Mpanzu sisi tumefika fainali ya kombe la shirikisho. Umeelewa? Bila Mpanzu sisi tumebeba mataji manne mara nne mfululizo, si ndio? Na tunaenda kulitafuta la tano mfululizo. Umeelewa? Kwa hiyo kumbe sasa unaambiwa kuna mchezaji anaweza akawa ni mzuri lakini usiwe wakati wake wa kuja kucheza Young Africans.
Okay.
Nadhani hata Mohamed Hussein juzi aliulizwa na hata Aziz Ki alimuuliza kwenye mazoezi kwamba umechelewa kuja Young Africans. Akamwambia ni muda wa Mungu.
Yeah, nakumbuka.
Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Kwa hiyo unaweza ukawa mzuri na performance yako nzuri, Lakini usiwe ni wakati sahihi wa kuja kuitumikia klabu ya Young Africans. Umeelewa? Hata kwa wachezaji wote wanaocheza Ulaya. Niseme sijui nitumie mfano gani au nitumie mfano wa mchezaji ambaye kwa sasa ni marehemu aliyepata ajali mwaka 2019. Jose Anton Reyes ni mchezaji ambaye ameitumikia klabu ya Real Madrid, Sevilla na the Gunners. Umeelewa? Ni mchezaji ambaye alikuwa ni mchezaji mzuri sana. Umeelewa? Lakini kama angehitajika, yani kila mtu au kila timu ilikuwa inastahili kuwa na mchezaji kama yeye, lakini kwa wakati gani? Kwa hiyo kumbe unakuta wakati haujafika wa mchezaji fulani kuja kwenye timu fulani au kwenye timu yetu sisi. Shomari Kapombe anaweza akawa ni beki mzuri sana wa kulia, lakini sio wakati wake kuja kuichezea Young Africans. Sasa nyie sisi tutakapoenda kumchukua sasa, ambapo ndo wakati wake, nyie mnaanza kusema amezeeka. Alafu anakuja anakuwa under 17. Umeelewa? Ya Shabalala alikuwa ni mchezaji mzuri sana. Nani asiyejua uwezo wake? Umeelewa? Lakini ulikuwa sio wakati wa kuja kuitumikia Young Africans. Ila wakati sasa umefika. Umeelewa? Wao wanamuita amezeeka. Lakini kwetu under 17. Umeelewa? Kwa hiyo Mpanzu ni mchezaji mzuri kwa Simba, lakini sio mchezaji mzuri kwa Young Africans. Yani sio wakati wake wa kuja kuitumikia Young Africans. So maneno ya msemaji wetu ni maneno ya kuwakera upande wa pili. Unajua mimi wanapenda zile bato. Upande wa kwanza na upande wa pili. So upande wa kwanza anakuambia kwamba kuna timu inagawa utamu kwenye kila kundi, kwenye michuano yote.
Msemaji.
Sasa juzi ameulizwa kwamba na wewe unagawa utamu, akasema hapana, sisi tumefungwa. Ukifungwa mechi ya tatu ndio unakuwa umegawa utamu.
Ndome.
Unaelewa? Akaulizwa kwa hiyo na Young Africans akipoteza mechi ya tatu dhidi ya Al Ahly amegawa utamu, ili hali mechi mbili amepata matokeo. Huyo atakuwa amegawa utamu. Umeelewa? Kwa hiyo huwa na enjoy, ni bato lao watu wawili. Unaona Hashim Ibwe akijaribu kuingia anafeli. Zaka Zakazi akijaribu kuingia anafeli. Kwa hiyo hii bato ina watu wawili. Umeelewa? Yaani jinsi gani anamchanganya. Umeelewa? Ya, kwa hiyo mimi nadhani Elie Mpanzu ni mchezaji mzuri, anawastahili Simba. Lakini kusema kwamba eti akicheza michuano ya kimataifa anacheza chini ya kiwango, sijawahi kuamini katika chini ya kiwango. Mimi huwa naamini katika kufuatiliwa huyo mchezaji na watu wakamfanyia kazi. Unaona hata kwenye ngumi, kuna mpiganaji mmoja hivi wa ngumi anatokea South Africa, Asmale. Yule ni mchezaji mzuri sana wa ngumi. Yule mchezaji huwa akijua anaenda kukutana na mchezaji fulani, huwa yeye feedback zake za YouTube anazifuta zote. Hataki mtu amfuatilie. Alafu yeye sasa anaingia YouTube kuwatafuta wapinzani wake wanapiganaje. Umeelewa? Na ndicho kitu ambacho huwa anawawini wapiganaji wengi ambao anakuwa anawapiga.
Napiga na
Umeelewa? Kwa hiyo akijua kabisa leo nimepangiwa Twaha Kiduku, anachokifanya anaingia YouTube, anafuta yeye fighting zake zote, anaingia kwenye akaunti zake zote, anafuta zote. Anamaliza anaingia YouTube anamfuatilia Twaha Kiduku. Huyu style yake ni ipi? Huyu style yake ni ipi? Anapigana vipi? Anatanguliza mguu upi? Anakuja kumwini Twaha Kiduku. Kwa hiyo mimi nadhani all the best Mpanzu kwenye mechi zake za Simba na wapinzani wao, lakini pia mimi nafurahi aendelee kufuatiliwa hivyo hivyo na wapinzani ili wawe wanamuini, kwa sababu si ukishajua mchezaji hatari, kwa mfano si unaona Manchester City ikikutana na Haaland, ambayo yani Manchester City ikikutana na Real Madrid, ni jinsi gani watu wao wanamwekea bato Erling Haaland kwa sababu wanajua ubora wake. Sasa utasema kwamba Erling Haaland ni mbovu au amecheza chini ya kiwango kisa amecheza na Madrid, eti anaitaka Madrid.
Umeenda mbali sana. Umeenda mbali sana.
Nimekutolea mfano.
Mfano pale Arsenal tu. Erling Haaland huwa
Mimi ni mtu wa mifano. Mimi ni mtu wa mifano.
ana game yake na nani? Gabriel.
Umeelewa? Kwa hiyo utasema kwamba Haaland amecheza chini ya kiwango. Basi.
Mtazamaji wa Data Sports, mimi ni Florence Renatus. Kwa nishajitambulisha, tunaendelea bwana. Niko na dada yangu Elizabeth hapa. Tukisema tuyazungumze tuyamalize hapa, tunaweza tusiyamalize. Kwa hiyo yule sio mchezaji wa Yanga anayecheza Simba, si ndio?
No.
Tumemaliza hilo.
Yeah, hilo tumefunga mjadala. Huyo ni mchezaji wao Simba.
Muda wake wa kuja Yanga bado.
Sisi hatuna mchezaji anayetumikia timu nyingine. Labda Kibabage tumemtoa kwa mkopo kwenda Singida.
Okay.
Lakini tofauti na huyo hatuna mchezaji mwingine ambaye ni wa Young Africans ambaye anaitumikia timu nyingine.
Gwiji na mchambuzi wa soka la nchini Uingereza Charlie Austin juzi aliulizwa katika Sky Sports kwamba ni nani wa kumzuia Arsenal kutoa ubingwa, akasema ni Arsenal wenyewe ndo ashindwe. Yani Arsenal mwenyewe ndo ajizuie mwenyewe kutoa ubingwa, ila haoni timu ambayo inaweza kumzuia Arsenal kutoa ubingwa. Elizabeth Erasto, nani wa kumzuia Young Africans kutoa ubingwa?
Yanga wenyewe. Kwa Kwa sababu ubingwa wameushikilia wao na wao ndo waamue waugawe kwa nani.
Okay. Bwana, ilikuwa ni swali la mwisho hilo kwangu kwa dada yangu Elizabeth Erasto. Tumeyazungumza mengi sana kimichezo, kubwa zaidi tulitaka tutazame kile ambacho alikizungumza afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans Bwana Ali Shabani Kamwe kwamba huyu toka ahusishwe na Young Africans siku hizi amekuwa hachezi vizuri. Basi mpaka wakati mwingine, nyuma ya kamera alikuwepo Mr. Loisi Sagara.